Leo Julai 12, 2020 ni siku ya kukumbukwa kwenye macho ya wapenda soka nchini na nje ya nchi kutokana na mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam. Mchezo huu unakuwa wa aina yake kwa kuwa unawakutanisha maasimu wawili, ni Simba dhidi ya Yanga, timu zilizokutana takriban mara 99 mpaka kufikia mwaka 2019, huku rekodi zikiibeba Yanga kutokana na kufanikiwa kushinda takriban michezo 36 huku Simba wakiwa wameshinda mara 28 na wakiwa wametoka sare mara 35. Uzuri wa mechi hii ni kutokana na uwezo wa wachezaji wanaocheza kwenye vikosi vyote viwili ambapo wamesaidia timu zao kuchukua vikombe mbalimbali. Simba wamechukua jumla ya mataji 20 huku Yanga wakiwa wamechukua takriban mataji 27. Simba na Yanga wanakutana hii leo kwenye hatua ya nusu fainali. Ni historia ya aina yake kwa kuwa ni mara ya kwanza kukutana kwenye hatua hiyo tangu kuanzishwa kwa kombe hilo la shirikisho ambalo Yanga wameshinda mara moja na Simba wameshinda mara moja. Jambo lingine la kuvutia kwenye mchezo huu ni kuwa na jumla ya waamuzi sita watakaohusika katika maamuzi ya mchezo huu wa leo kutokana na kuwepo kwa changamoto ya maamuzi katika michezo ya hivi karibuni, ambapo waamuzi wawili watawekwa mahususi kwenye magoli yote mawili.